Hello my people, vipi hali zenu? Natumai mko salama, natumai mko poa. Naam, ni Mwajei Habibti. So leo nina mgeni, sitaki niongee mengi sana na hebu tumsikilize kwanza anasemaje. Naam, mambo vipi?
Poa kabisa sijui.
Kwa wasio kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa LAMI MRENO.
Nani?
LAMI MRENO.
Jamani, kama mnavyosikia anaitwa Lami. Kwa hiyo Lami, tulitaka tu discuss mambo mawili machache hapa, kwa sababu watu wanasema ni kwamba wewe ni msanii nini, kwa hiyo unasemaje?
Kiukweli mimi ni msanii chipukizi ambayo nakuja sasa hivi nafanya mziki wa Bongo Flava. Pia napenda mziki kwa sababu ni kazi yangu kiukweli.
Kwa hiyo wapenzi, tupo ni South Africa, lakini anapenda kufanya mziki wa Bongo Flava. Na Lami, ningependa kukuuliza swali moja. Kibongo bongo ni msanii gani ambao unamkubali zaidi?
Na wakubali wasanii wengi sana Bongo.
Okay, kwa hiyo kivyangu mimi ningependa unitajie labda wasanii watano kiharaka haraka ambao unawapenda zaidi.
Lakini hiyo itakuwa ngumu. Ngoja niangalie, ni discuss kidogo kwa sababu wapo wengi sana na wanafanya vizuri.
Ndio.
Kuna huyo Diamond, Chibu Dangote. Pia kuna Alikiba, watu ambao nawakubali. Pia Jux ni mmoja wao.
Watatu watatu hao.
Kiukweli watatu hao, watatu bado wawili. Kuna wapo wengi wakina Rayvanny wanafanya vizuri pia, hata Harmonize pia wanafanya vizuri. Yeah.
Okay, kwa hiyo nadhani mmesikia anamkubali Alikiba, anamkubali Diamond, nadhani ndo amekuwa favorite wake ambao amemtaja namba moja. So, Lami, ningependa kukuuliza ni msanii gani ambao labda ungependa akushirikishe kwenye ngoma japo moja kibongo bongo?
Hiyo kwanza nitasema dua, yani unajua kiukweli kwa wasanii wa kutajia kushirikiana naye kwenye ngoma ni kitu cha dua sana, yani kama wanatusua. Kiukweli nakubali sana Diamond kunishirikisha ni kitu cha maana sana, yani ni mtu ambaye kabisa namkubali, pia mimi ndo shabiki yake hivyo hivyo pia.
Wow, kwa hiyo Lami hapa ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Naam, nadhani mmemsikia vizuri sana. Huyu ni Lami, yupo South Africa, anapiga mziki wa kibongo flavor. Kwa hiyo tumsapoti kaka yetu hapa. Kwa hiyo anahitaji sapoti za kutosha na watu ndio sisi. Kwa hiyo ni sisi wa kumsapoti yeye. Na Lami, kuna wale watu ambao mtaani unajikuta labda wanaongea, wanakashfu, wana ku put down. Unaweza ukawaambiaje ambao wanaweza wakakuangalia live, unawapa ujumbe gani, labda waambie kitu chochote, kwa sababu wanakuwa wanasema labda yule bwana yule anazuga tu sijui nini, eh? Unawaambia nini?
Yeah, you know, unajua hiyo tunakutana nao hivi ndio vipengele tunakutana navyo na tunapambana navyo kiukweli. Sema mimi waga sikubali sana maneno ya watu sana sana, kwa sababu mimi mwenyewe napenda kazi yangu na nafanya kazi yangu mwenyewe. Lakini watu wanaongea sana mtaani. Pia kuna watu wanakuzugia, anakuambia bwana unafanya vizuri, wakati ukitoka kidogo anakuponda. Ya, kwa hiyo wapo wengi sana na kuna wengine wananipa support kiukweli kama rafiki ya, na ndugu zangu kabisa. Pia hapa unavyoniona nipo hapa kwenye interview, nafanyia boss mmoja kazi, boss anaitwa Abet. Pia naye huwaga ananipa support sana kwenye kazi zangu. Ya.
Okay, kwa hiyo bosi wako anaitwaje umesema?
Anaitwa Abet. Ya, pia ana saluni kubwa inaitwa Seven Star, eneo ya Russell hapa South Africa.
Okay.
Kiukweli.
Okay wapenzi, kwa hiyo wanasema ni kwamba bosi wake anaitwa Abed, kwa hiyo ana saluni ambazo zinaitwa ni Seven Stars. Kwa hiyo wewe mdada ambaye ni mrembo, ukitaka kupendezesha nywele zako, labda unaweza ukaingia kwenye Seven Stars. Kwa hiyo unaweza ukacheck kwenye internet zipo, nadhani utaona tu ni saluni inaitwa Seven Stars in South Africa. So nadhani mmemsikia mwenyewe anampeperusha bosi wake kinoma noma. Ningependa kuuliza kitu kimoja, swali labda la uzushi kidogo.
Yes.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni mtoto wa pili.
Mtoto wa pili kwa mama na baba.
Yes.
Okay, kati ya mama na baba unampenda nani zaidi?
Hiyo swala ngumu. Sasa wewe uchonganishi.
Hapana, sio uchanganishi. Unajua watu ni kitu ambacho mtu anatakiwa kujua. Kwa hiyo tunatakiwa kujua kati ya baba na mama unampenda nani zaidi. Kuna yule mtu ambaye labda unakuwa unampenda zaidi kati ya watu wawili.
Ya, kiukweli unajua siku zote mama ni kitu yani cha ajabu sana. Unajua mama bora. Na baba ni kweli ni baba, lakini tunataka tuongee ukweli katika Hali ya maisha yote, kwa sababu bwana, tukiangalia kama mimi nimekuzwa na mamangu kiukweli, so mama akanipa upendo kila kitu, shule nimeenda kwa ajili ya mama yangu. Kwa hiyo sidhani kama naweza kumtupa kwa sababu mama ndo namba moja.
Naam. Kwa hiyo mnamsikia mwenyewe Lami anasema ni kwamba mama ndiye kipenzi chake namba moja, alafu anafuata baba. Nadhani sote ndio hivyo. Naam. Lami, ningependa kukuuliza ni una miziki mingapi sasa kwa sasa?
Sasa hivi na audio zipo 7. Pia na video 2 kwenye YouTube channel yangu. Na pia sasa hivi tunafanyia shooting ya project mpya ambayo tuko nayo, ngoma mpya ambayo tunatoa. Kwa hiyo
Okay, jamani wapenzi, nadhani mnasikia ni kwamba ana kitu kipya ambacho kinakuja very soon. Kwa hiyo labda tungependa nikuulize, una hicho kitu kipya kinakuja kwa jina gani?
Yanachosha mapenzi.
Aha, jamani, kitu kipya hicho, yani kitu kipya kipo jikoni kinapikwa, kinaitwa kwa jina la Yanachoshwa Mapenzi. Mapenzi yanachosha.
Sema tumeshaachia audio ipo YouTube channel tayari.
Okay, anasema ni kwamba unaweza ukaifuata audio kwenye YouTube channel.
Mapenzi hayana komando, yanachosha. Hata uwe na fedha usiwe na pesa ma, yanachosha. Yananifanya
Ehe, YouTube channel, watu ambao wanataka kukufahamu na kukufuata zaidi wanaweza wakakufuata YouTube channel. Hebu tutajie majina.
Bwana, unaandika tu Lami Mreno, unaandika Lami Mreno unanipata. Pia hata Instagram yangu unaandika Lami Mreno, page yangu ya Facebook unaandika Lami Mreno, nipo pote yani mimi hata kwenye TikTok na ipo, hata kwenye Like nipo, mpaka kwenye Twitter pia zote natumia kiukweli, na jina langu hilo hilo moja sijabadilisha.
Okay. Kwa hiyo mnasikia ni kwamba anapatikana kwenye social media, mnaweza mkamfuata, ni kwamba ni Lami, jina lake ni hilo hilo. Kwa hiyo mnamfuata, mnaweza mkamfuata YouTube, mnaweza mkampata Instagram, mnaweza mkampata Facebook. Kwa hiyo kote anapatikana. Na Lami, nilitaka nikuulize kitu kimoja. Ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika maisha, especially maisha yako haya ya muziki?
Kiukweli dada yangu, sister, changamoto ipo kweli sana sana sana. Yani cha kwanza unajua changamoto ya kifedha kwanza. Unajua kwa wasanii wachanga wachanga tunatoka, tunapenda mziki lakini sema support, unajua mziki ni hela sasa hivi. Kwa hiyo changamoto ipo kubwa sana. Kuna muda kabisa natoa audio yangu nzuri lakini so sipate ile muda wa kutoa video yote na kuwa ni hela nini ya, lakini pia changamoto zipo. Kuna sometimes nakosa hata hela za kurekodi, lakini natulia na nyimbo naandika, nishaandika kibao, sema nakosa tu muda wa kuingia studio na pesa hamna nini hivyo, lakini sikati tamaa yeah. Nahisi one day nitakuja kurekodi na pia nitarekodi, lakini kutoa video ndio kwa issue yeah.
Jamani mnaotuangalia kwa muda huu, tunatakiwa kumsapoti Lami, ni ndugu yetu, kwa hiyo anahitaji sapoti. Sapoti ni vipi jamani? Unaweza ukamfuata kwenye social media, uwe una like mambo yake, umfuate kivile, nenda una view video zake. Kwa hiyo na tusisahau kwamba anatuletea kitu ambacho ni kipya zaidi, kitu kipya ambacho kinakuja kwa jina la Yanachosha Mapenzi. Lami, tunasubiri kwa hamu kubwa, si ndio?
Jamani, naombeni sana mashabiki wangu wapo Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Kongo pia, na wasikaji pia nina wana ambao tunawasiliana nao pia Bongo wasanii, kuna wasanii moja moja tunawasiliana nao kwenye simu, tunaongea kwenye SMS, WhatsApp wapo pia. Na nashukuru kuna baadhi ya wasanii wana support kazi zangu pale Tanzania. Napenda sana wazidi kusupport ili nifike na mimi nitusue. Kiukweli naomba sana msaada wenu kusupport kazi zangu popote pale.
Okay, kwa hiyo mnasikia ni kwamba anaomba msaada wenu. So kwa hiyo Lami, ni hivi, unavofanya mziki, najua kuna ile watu wanakuwa wanahitaji, kuna ile mtu una wish, ningependa mdada fulani hivi kibongobongo, labda ningefanya naye mambo. Kwa hiyo wewe ungehitaji kufanya mziki na mdada gani pale?
Kwa hiyo unataka kuniambia wasanii wa kike?
Ehe, ndio.
Wapo wengi sana na wanafanya vizuri.
Ni nani ambaye unamkubali wewe ambaye unakuja kwanza tuseme namba moja?
Yeah, kiharaka haraka. Da, sema bwana sio wasifikiri vibaya bwana na kwa uchonganishi nini.
Lakini mdada waga namkubali sana Bongo ni Vanessa Mdee.
We! Jux. Jux yuko wapi? Wanamtaja ex wako huko. Kwa hiyo namkubali sana VMD.
Ya, huyu msanii nilikuwa namkubali sana sana, sema kauzuru, akaondoka sijui Marekani. Sasa hivi nahisi ana mtoto na nimemfuatilia sana kwenye Instagram yake na mfollow ndio. Ya, pia nampenda sana sana, lakini sidhani lini tutafanya ngoma kwa sababu nahisi ameachana na maswala.
Basi usijali, na nitakachokushauri mimi ni kwamba usikate tamaa, huenda one day atakuja aka nanilia akatizama kwamba mtu fulani ananifuata. Wewe endelea tu kufuatilia mambo yake. Alafu kitu kama unapenda kitu usikiache eti labda kisa umekatishwa tamaa na mtu yoyote. Nadhani unalijua hilo, si ndio?
Nalifahamu kweli, nalifahamu sana sana.
Okay. Sasa Lami, ningependa kukuuliza kitu kimoja. Katika maisha yako ya muziki,
Yes.
ni mtu gani hasa unapenda labda kufuata nyayo zake? Yaani ni kama vile kumfuata nani ambao unapenda, labda namuiga mtu fulani?
Kikweli, kiukweli mimi waga nafuata nyayo za wasanii wengi sana. Pia uimbaji wangu, kuna baadhi ya muziki yangu naimba kama Jux kidogo, na baadhi ya muziki yangu naimba kama Diamond, kama fashion, lakini Diamond waga simfuati sana kwenye kuimba, lakini kwenye fashion fulani fulani hivi. Pia uimbaji wangu na hata Barnaba waga namuingiza kidogo, yani Barnaba pia na kuna msanii mwingine anaitwa Bahati yupo Kenya ya. Pia uimbaji wangu unaelekeana na wao kidogo.
Aya bwana, nadhani mnamsikia vizuri Lami, ni kwamba anawakubali sana watu hao, ameshawataja, nadhani mmesikia wenyewe, na anafuata nyayo za wasanii wengi sana. Kwa hiyo hakati tamaa na bado tu anaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuja kutoboa, ndo wanavyosemaga hivyo. Na Lami, ningependa kukuuliza swali la haraka haraka hapa. Una watoto wangapi?
Da, mimi sijazaa.
Ah, kweli?
Sijazaa kabisa.
Ah, unazuga. Usa anazuga huyu. Huyu ana mtoto kweli?
Kweli sijazaa.
Ah, maisha haya kisauzi kweli, mbona nasikia kama wazulu wazulu au na nanili.
Sina hata kuzingiziwa, sina hata kuzingiziwa.
Kweli?
Kiukweli.
Wanawake je, una wanawake wangapi?
Wanawake sasa hao dada ndo siwezi nikaongea, lakini sina.
Ah, unatuzuga wewe.
Ila
Wewe usikutuzuga huko, huna kweli?
ila na mtu ambaye niko naye.
Okay. Kwa hiyo unamkubali nini au ndo mama yake ndo wanavyosemaje?
Ila sijapenda sana kumuonesha kwenye social media. Lakini itafika muda mwafaka naweza kumuonesha. Yeah, lakini yupo.
Okay, kwa hiyo hujataka kutuonyesha kwa sasa, lakini end of the day utakuja utuonyeshe kwamba huyu ndiyo mtu wako, huyu ndio, eh?
Yes. Lazima.
Okay, lakini wanaume nasikia mnapenda tu mambo ya kuvutia vutia ndani.
Itafika time kabisa.
Kwa nini msioe kabisa?
Bado unajua sijawa na malengo ya kuoa sasa hivi.
Ah? Kweli?
Kwa hiyo muda mwafaka ukifika nitaoa, lakini sijapangilia kuhusu swala la kuoa.
Kwa hiyo bado sana.
Bado, lakini sio bado sana hivyo bado.
Kwa hiyo wadada ambao mnamtolea macho hapa mjue kwamba bado sana. Nadhani hapo mmesikia. Naam, asanteni sana watu wangu, nadhani huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Nadhani mmemsikia Lami mwenyewe. Kwa hiyo mnaweza mkamfollow kwenye nanili social media, nadhani ametaja majina yake hapo, mmeyasikia. So guys, thank you so much. Asanteni sana, ni Mwajei Habibti, narudia tena kwa wale ambao mtakuwa bado hamjaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, mnaweza mkafanya hicho kitu, kwa hiyo mtakuwa mmetisha sana. Asanteni sana. Nipo Instagram, nipo Facebook, nipo WhatsApp, na nadhani namba zangu mnazijua vizuri sana. Mwajei Habibti. Namba zinakuja ni 0831000235. Asanteni sana. Bye.